Maisha. Maisha. Kapu.
Naam.
Eh bwana, yaani unashindwa hata usafi rafiki yangu, chumba kichafu. Eh?
Unaanza kunisimanga. Unaanza kunisimanga. Na ndio maana mimi nikaomba nika wiki mbili. Nilikuwa nakataa kitu kama hiki. Sasa ndugu yangu chumba kisafi mimi kila siku mbona mimi nafyagia. Leo naambia chumba hizo nguo chafu. Sio kama chumba kichafu, hizo nguo sijafua karibu ni wiki ya pili toka nimeambia. Hela sabuni mimi sina, na nimekwambia sina kitu.
Kapu. Unajua wazalendo utanishinda. Uzalendo utanishinda kwa sababu yani kwanza mwenyewe hujitambui.
Sasa sijitambui vipi?
Unashinda hata kufanya usafi kwenye chumba babu, unakuuliza mbona unachokizungumza sikuelewi. Hapa ndani tunakaa na umetupu. Yaani mimi nikufanyia usafi chumbani kwako?
Sawa, lakini kweli mimi nimekosea. Sababu usafi sijafanya. Lakini kwa vile umeniambia mimi leo nitafanya usafi. Haina shida.
Kapu, acha mambo yako bwana. Unapobebwa jishikie. Sio unabebwa afu unajiachia tu. Kama kuna mbeleko ulioshikiwa. Umebebwa kwa kutumia mikono. Jitambue mwenyewe kwamba unachokifanya kitu gani.
Sawa, usimalize maneno basi. Mimi si swaiba wako.
Sio nisimalize maneno, mbona kama wewe ulikuwa mimi unaona kama nisimalize maneno. Kwa nini usiende kukaa kwa ndugu zako kaja hapa? Sio unajua mimi naweza tukaishi vizuri. Sasa kwa mimi tunapotaka kuishi hapa kwa nyumbani kwangu lazima ufuate utaratibu. Unapoishi kwa mtu fuata taratibu zake, usio na taratibu zako ulizotoka unazo ukaleta nyumbani nyumba ya mtu. We vipi babu?
Kwa hiyo maana yake kuna siku utaniambia msonge ugali, si ndio?
Ha? Sasa msina kama umetupa.
Sasa kama kusonga tusonge wote. Sasa mimi nikusongee wewe mume wangu. Mpaka nikusongee ugali, unataka nifanye
Ushaanza kuleta maneno yako ubarazuri hapa.
ubalazuri vipi?
Usilete mambo ya kibwege, umesikia? Oya, kama inakushinda hapa kuishi mwanangu, tembea. Leo jioni au sasa hivi chukua makoba yako tembea zako.
Haina shida, mimi nitakupikia. Mimi kama unataka ugali nitakupikia, kama unataka maji ya kuoga mimi nitakupikia, haina shida.
Sijakwambia niweke maji ya kuoga bana. Ugali ukipika tunakula wote. Maji ya kuoga sinajua mwenyewe, bomba siliko nje pale naenda kuchota kwa mshikaji.
Sasa wewe mbona upiki napika mimi kila siku?
Babu, ndio maana nikakwambia unaposhikwa jishikilie.
Wewe ushakuwa rafiki wa mashaka. Mimi kuhusu usafi haina shida. Lakini kama kupika tukiane zamu, leo upike wewe, kesho nipike mimi. Lakini kila siku napika mimi. Jana nimepika mimi, juzi nimepika mimi. Nimetwanga kisamvu nimepika. Bali kombo kila siku nipike mimi tu, au una lako jambo kwa vile unalipia nyumba yako. Mimi mwenyewe nitapata tu hela, nikipata siku yote nitanunua nyumba yangu, mimi nitakukaribisha.
Kapu, unataka uendelee kuwepo hapa utaki?
Mimi nataka. Kweli mimi nataka, na ndio maana nikuja kwako kwa vile mimi ni swaiba wangu. Lakini jambo la kukuambia ukweli, mimi nakwambia ukweli. Sio unanisema mpaka majirani wananisikilia. Oh, kaja rafiki yake anamsema, eti anamwambia mchafu, anamwambia fyagii ndani. Na mimi nitawaambia ukweli hata kama majirani wakija. Kombo anataka nipike mimi ugali kila siku. Chakula nimpike mimi, yeye ale tu kama mume wangu inakuwaje? Na sisi humu tunaishi wanaume watupu. Leo zamu yako pika, nyanyuka kapike.
Sikiliza, umeshanishinda kuishi hapa. Leo ufanye taratibu uondoke, mimi sitaki kuona hapa kwangu. Leo fanya taratibu uondoke zako, nishashindwa kuishi na wewe kwa sababu hutaki kujishikia.
Baridi tu. Kama unaona kuninyanyasa.
Wewe vipi bana? Ondoka bana.
Naondoka. Naondoka. Sio ninyanyase kama hivyo nikupikia wewe mume wangu. Mimi nakupikia wewe tu, wewe nani? Wewe umeniambia uishi vizuri, lakini kila siku nipike mimi tu. Kila siku nipike mimi. Ngoja nichukue mfuko wangu wa lambo naondoka. Kaa na nyumba yako.